Ladies and gentlemen, as I speak right now, Kimani Ichung'wah is now a blogger to government. Amewacha kazi ya majority leader. Amewacha kufanyia watu wa Kikuyu constituency kazi. Sasa yeye ni blogger wa government. Mulisikia akisema kwamba SHA is not working. Why do you think Kimani Ichung'wah is telling us that SHA is not working? Yet they are the people who amend that particular bill to pass in the National Assembly. That is a clear indication that Kimani Ichung'wah is just a blogger. Asidanganye wananchi eti yako pande ya wananchi. Is not in the side of the wananchi. Kimani Ichung'wah is Ruto's blogger, if you don't know. Politics hii inachezwa na akili na tumeshawajua akili zao. Kama kazi kubwa ilikuwa kutoa Rigathi Gachagua, sasa Kimani Ichung'wah hana kazi saa hii. So anajifanya amerudi kwa wananchi tena. Election iko karibu. As I said it before, Kimani Ichung'wah is not going to be re-elected as a member of parliament. For you to serve as the majority leader in the National Assembly, you must be elected in one of the constituency in the land. So Kimani Ichung'wah have realized that the people of Kikuyu constituency are parallel to him. So instead, ameongea na William Ruto ili ampe nafasi kidogo, aende criticize government, aseme kwamba SHA sio mzuri, ili juu hii SHA haifanyi kazi. The moment haifanyi kazi, government inataka kutoa hiyo SHA irudishe tena NHIF. So government, that is Ruto himself, not even government, Ruto himself ametuma Kimani Ichung'wah na Moses Wetangula, the speaker, to kuwa blogger wa government. That is how serious it is. But Wakenya saa hii wamefufuka kabisa, wako na ile akili inasonga. Hata wadanganywe na nini, hata waletewe pesa na ngunia, they will not vote in Kimani Ichung'wah. I was there the other day. Those people are against him. Hawezi akaenda hata some speech ya sitting president in his own constituency. Majority leader Kimani Ichung'wah, mahali shida yake imetokea, yeye kama hamjui, yeye ndiyo alidanganya William Samoei Ruto kwamba Rigathi Gachagua akitolewa nothing will happen. Yeye ndio alidanganya William Ruto kwamba Rigathi Gachagua hajui kuvaa, ni yule mtu wa stupid, toa tu yeye, nothing will happen. He doesn't have numbers in Mount Kenya. But as I speak right now, kura za Mount Kenya iko block. Remember, tangu Deputy President Kithure Kindiki akuwe sworn in, hata amekataa kuenda homecoming, hawezi akaenda because the ground is bad. Kithure Kindiki haiwezi kuwa na homecoming, the ground is bad. So what does that one tells you? Rigathi Gachagua ametoa William Ruto Mount Kenya once and for all. And as I speak right now, Rigathi Gachagua ameanza kuwinda Raila's stronghold. If you don't know Raila's stronghold, Raila's stronghold ni Nyanza province, Coast province and Western province. Nairobi ni ya kila mtu. So the moment Rigathi Gachagua ameanza kuingia huko, it is very dangerous for William Ruto. Where will he get the votes? But that is my question. Kama Kisii na Nyamira imeshatoka kwa ODM, where will William Ruto get votes in 2027? Western Ukipeleka Mudavadi Western na uchukue tena Rigathi Gachagua Western, I'm very sure being that the convincing power of Rigathi Gachagua and Wycliffe Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua anaweza command kura mingi sana Western as compared to Musalia Mudavadi, because Rigathi Gachagua anajua Ruto, anaambia watu direct that this man, I've worked with him, tuliahidi Kenyans tufanye hivi na hivi. Yale anafanya saa hii ni kombo, ametudanganya sisi kama region. Nyinyi ameanza kudanganya nyinyi tena. The same tactics he used in 2022 is applying them in 2025 again. So Rigathi Gachagua atagawa kura ya Western. Mount Kenya isaenda, isatokea William Ruto. Nyanza, Kisii na Nyamira imetokea William Ruto. So Ruto atapata kura wapi ndio akuwe rais tena? My answer is no, hatachaguliwa tena. But monkey business will take place. With those few remarks, ladies and gentlemen, KIMANI ICHUNG'WA is just a joker in the rural area. Is a joker in the rural area. Is a joker. Is cheating. Anadanganya Wakenya, anawatetea. Kuna kitu anawatetea. In his own heart. Kazi yake ni kuhakikisha Ruto amechaguliwa tena. Hizo monkey business yenye wameanza, Wakenya sio wajinga na itaisha. Let us meet in the next episode.